Niambie.
Nimekuja kwenye kipindi nimechelewa, lakini yote sababu sina gari. Kwa hiyo naomba kama nitapata sapoti yoyote, najua dada yangu wewe uwezo unao, nitashukuru kwa kweli.
Sawa, haina neno.
Haina neno. Gari gani Zuchu, gari gani? Tunakusikiliza.
Hello.
Hello.
Tunakusikiliza Zuchu. This is Diva.
Hello.
This is Diva.
Hello. What a surprise.
I know it is a surprise. Angela amekuja amechelewa sana kwenye kipindi. Nikamwambia huna gari, akaniambia kila siku inabidi ya request kwa sababu gari yake waliompa walichukua yeye.
Oh,
So nikamwambia mwe kumwambia Zuchu kwa sababu you guys mna collab and you know Zuchu gari kama milioni 10 11 sio kitu ambacho ni shida kwake.
oh.
Crown sasa hivi mpaka 9 million I think. Kaambia mpigie.
Alhamdulillah. Yeah. Sawa, haina neno.
Kweli?
Kweli ehe.
Lini?
Kesho hata.
Sema kia Mungu.
Kweli jamani. Sasa nini niongope?
Oh my God, you're such an angel. Kwa kesho tuje na Angela kabisa, tuende kabisa, wewe mimi wewe Angela timu ya La Vida vyote tunafuata gari.
Sawa.
Saa ngapi?
Sawa.
Saa ngapi?
Nyinyi mtapanga halafu let me know.
Damn, that's why I love Zuchu. Hasa yale maneno ya kwanza kuambia mtu umepokonywa na vigogo. Mimi nikasema Nikasema hapa hamna kigogo kachukua kitu.
Wewe nimepokonywa kidogo. Wewe nimepokonywa.
Diva, hebu mwache huyu alale bana, kesho basi.
My boss, how are you?
Ah, Diva, kesho basi bana.
My boss, gari Angela kesho anapata gari kweli, it's a promise.
I promise, I promise. Angela is my sister and I'm willing to help whenever I can.
Oh.
Siku moja na mimi pengine nitahitaji msaada wake, atakuwepo hapo kunisaidia.
Oh. I wanna cry right now. Basi ngoja niwache mulale.
Bye, Diva.
Bye bye you guys. I love you.
Kweli.
So tomorrow you're going to have your crown.
Leo silali, naenda kukesha kuomba.
Una lolote la kumwambia Zuchu labda?
Kumshukuru Mungu. Nampenda, namshukuru sana sana. Mama yangu alikuwa anatamani sana nipate gari.
Oh. Jamani.
Kwa kweli sio furaha yangu tu, ni furaha ya mama yangu, ni furaha ya baba yangu. Namshukuru Mungu amzidishie.
Usilie lakini lia. Jamani.
Jambo ambalo sikutegemea. Thank you, Diva.
It's okay. Mungu ana sababu zake.
Kabisa.
Na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Sikupanga, sikuplan, but kaona umechelewa na mbona naishi Mbweni, ma request money, and I was like, kuna mtu Mungu amemweka kusaidia.
Sure.
Na Zuchu is man, she's your, I don't know, she's someone ambaye inabidi umhold sana. Kwa sababu alikusupport the minute ulisema unatamani kufanya naye collab.
Kabisa.
Kumbuka mara kwanza unaimba nyimbo yake uliimba vibaya kweli kweli mpaka niliandika unatuharibia nyimbo, you know. Lakini still onyesha ni kiasi gani unampenda.
Kabisa.
Na ukatamani kufanya naye collab and she was just ready for that, you understand? Na leo hii anaenda kukabidhi gari yako. It feels really good kiukweli. Yaani leo muombe kwa Mwenyezi Mungu amzidishie zaidi.
Yani, Mungu amzidishie.
Collab yako na Zuchu vipi?
Hiyo kipindi kile wakati unazungumza kuhusu hilo, mimi iliingia Ramadhani. Alafu Ramadhani ile mimi nilikuwa mkoani.
Okay.
Yes, kwa pia hata Zuu aliacha kufanya kazi ya mambo ya muziki, kwanza alikuwa anafunga. Kwa mpaka ninarudi naye pia na maandalizi ya albamu. Kwa hiyo tunasubiri mambo yakae sawa, ratiba zikae sawa, ndio jambo lile.
Uliwahi kumwambia Zuchu unapitia hali ya kutokuwa na gari na unapata shida unavyo request unaenda huko unachelewa? You know ana uwezo wa kifedha.
Yeah.
Kumwambia labda please I really need you, can you bless tu na gari. Uliwahi kuongea naye?
Sijai kumwambia kuhusu hilo.
Kwa nini?
Kwa Unajua vitu vingine, mimi kama mimi waga napendaga kupambana. Yes, natamani kumcheki mtu kumwambia naomba kazi, ile hela ya kazi ndio niifanyie jambo. Ndio maana hata kama kusema issue ya matibabu, mimi nimesema kabisa kwamba mtu anipe deal, anipe.